Katika kuhakikisha wananchi wanaotoka katika vijiji vilivyopo katika mkoa wa Katavi, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Tabora wanapata matibabu sahihi kabisa yanayohusiana na ugonjwa wa fistula ya uzazi. Hospitali ya Rufaa ya Nkinga siku ya leo kupitia mganga mkuu au mganga mfawidhi imeendesha mafunzo elekezi kwa wahudumu wa afya kutoka ngazi ya jamii kwa maana ya CHW. Mtazamaji wa NRH Digital, nitakwenda kuzungumza na baadhi ya wanasemina waliohudhuria semina hii ili waweze kutuambia ni mambo gani waliojifunza katika semina hii.
Kwa majina naitwa Maombi Enoch Simon, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii, natokea mkoa wa Kigoma, wilaya ya Buhigwe, kijiji cha Kitambuka. Kwa leo namshukuru Mungu kwa sababu nimepata mafunzo kuhusiana na ugonjwa wa fistula. Nimejifunza mengi ambayo nilikuwa siyafahamu, ambayo semina hiyo imenisaidia kujua tatizo la fistula ni nini, inasababishwa na nini na jinsi inavyotibiwa. Naahidi kwamba nitaisaidia jamii kuondokana na tatizo la fistula. Nitatoa elimu juu ya fistula, nitawasaidia wale wote ambao wameshapatwa na tatizo hilo wafike kwenye hospitali ya Nkinga kupata matibabu.
Kwa majina yangu naitwa Richard Samuel Maige, ni afisa muuguzi kutoka kwenye hospitali ya wilaya ya Ushetu ambayo iko kwenye mkoa wa Shinyanga. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupata mafunzo yanayohusiana na fistula sana inayotokana na uzazi. Kwa nimepata elimu nzuri ambayo kwamba tumejifunza tangia chanzo chake, matibabu yake na namna ya kuwahudumia hawa watu ambao wana shida hiyo. Na kwa hospitali hii ya wilaya, hospitali hii ya Nkinga ya rufaa inatoa hiyo huduma ambayo kuna mfadhili ambaye anatoa hii huduma bure ambazo watafanyiwa upasuaji, pia watagharamikiwa gharama zote toka kwenye usafiri wa kufika mahali hapa kuja kupata huduma, chakula na hadi anafika hatua ya kurudi watagharamikia kila kitu. Hii ni mara ya kwanza, ndo nimekuja kujifunza mara ya kwanza. Lakini nimejifunza vitu vingi, vitu tunasoma kwenye tukiwa shule tunasoma, lakini hapa tumepata elimu zaidi.
Namna gani sasa utakwenda kuibua kwa maana kusaidia jamii katika kupata matibabu?
Cha kwanza nitatoa elimu kwamba tunakutana na watu mbalimbali, maana mimi ni mtoa huduma kwenye kituo. Kwa kwanza tunaanza tunawapa elimu pale wanaotufikia. Kwa kuanzia pale kabla ya kujifungua, maana inatokea na nyingi zinatokana na uzazi. Kwamba kabla ya kujifungua tunawaambia waanze kwenda kliniki mapema.
Naitwa Dr. Kretus Nyamguma, ni daktari wa magonjwa ya binadamu. Nimetokea wilaya ya Buhigwe, Kigoma. Ninafanya kazi katika kituo cha afya Biharu, ni mali ya FPCT, na pia nina kaimu vituo vya magharibi ambavyo ni Biharu, Nyamabuye, Bigabiro, Keza pamoja na Kabare kituo cha afya. Kwa semina hii ambayo nimeipata hapa Nkinga ya ugonjwa wa fistula imenipa nafasi kubwa na kupanua wigo kwa ajili ya kuihudumia jamii. Jamii imegubikwa na shida ya ugonjwa wa fistula, hivyo nimepata mafunzo na elimu kuhusu ugonjwa huu wa fistula. Tutaifikia jamii na kutoa elimu ya afya, dalili zipi zinaweza kumpelekea mama anapokuwa kwenye uchungu na namna kumsaidia mama huyo endapo atakuwa amepata shida hii ya fistula. Tutamsaidia kumpa maelekezo, ushauri pamoja na kumwelimisha kwamba fistula inatibika, fistula inazuilika na pia kuweza kuielimisha jamii.
Wewe una nafasi kubwa, umesema unasimamia vituo kadhaa katika ukanda wa magharibi kwenye kanisa la FPCT. Ni kwa namna gani sasa yani njia ipi utatumia katika kuwafikishia ujumbe wale walio chini yako?
Ujumbe utawafikia kwa njia ya kuhudhuria vikao mbalimbali Na pia kwa njia za ibada. Ninapotembelea vituo, mara nyingi huwa ninaabudu kwenye vituo hivyo, makanisa yale ya kwetu. Hivyo ninayo nafasi kubwa ya kuweza kuitumia kuelimisha jamii kupitia njia za ibada makanisani.
Tunaipenda tena twachapa kazi, wagonjwa wetu ndio kipaumbele chetu.